Na hivyo ndio mimi nawaambia mwanamke yote usimchague kwa sababu ya uzuri wake, itakuwa umekosea chaguo. Kwa sababu gani? Ule uzuri huwa ni sababu ya kumfanya paka mke umpende na utamani kuwa yeye awe ni mke wako, mchague. Lakini tafadhali usifanye hilo ndio kigezo. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ule uzuri wa mwanamke haujawahi kabisa kumfanya mke abaki kwenye ndoa eti kwa sababu ni mzuri. Ngoja nyinyi mnadhania hivyo. Hapana. Ule uzuri tu wa mwanamke hufanya mpaka uwe umeridhika kumuoa baada ya kumuona na ukavutiwa na yeye. Lakini kinachofanya mpaka ubakie na mke kwenye ndoa si uzuri wake, huwa ni tabia zake. Huwa ni tabia zake. Sasa unaweza ukapata mtu amemtaliki mke ambaye watu wengi walikuwa wanangoja tu, ashakutalike basi, haya sasa niambie ede keisha, mimi niko tayari. Alafu ule ni mjinga kabisa. Sasa yeye ajui watu wazuri yani kama wewe, kumbe haujui kuwa ule uzuri si eti ndio unabakisha mtu kwenye ndoa. Ni tabia, muamala, lakini pia ni dini. Unaweza kupata msichana mzuri lakini haswali. Tena hataki kabisa umzungumzie kuhusu habari ya swala wala ni dini. Kujistiri hataki. Yeye ni mitandao na kujiposti na kutembea kama iko hivyo, amejipamba, na kisha baadaye anasema kuwa usiniletee bana, si ulinipata kama mimi niko hivi, nilikuwa nikitembea nikiwa hivi, kwa hivyo utaniwacha hivi hivi. Na kama unaona kuwa umechoka na mimi bana, tusilazimishane maisha. Anakupa kavu kavu hivyo. Lakini mwanzo ulimpendea ule uzuri, mwisho inakuwa nini? Ni dhiki kwako. Ama la sivyo uridhike uwe dayuth. Naelewa? Lakini mbaya zaidi ni kuwa sasa kuna wengine mbali na nini na hivyo ya kuwa hana dini, pia tabia tu za kuamiliana na mtu pia hana. Sasa niambie, sasa ile huwa inabadilisha mpaka nini, ule uzuri wake unakuwa hata huuoni kabisa, hauoni. Kwa nini? Kwa sababu ya vile moyo umeshachafuliwa na tabia zake mbaya, vile moyo wako ushachafuliwa na uovu wake wa dini, mpaka hata macho yashapofuka, hayaoni ule uzuri, hayaoni ule uzuri. Lakini badala yake unaweza kupata mwanamke ambaye yuko natural, hana uzuri wa vile, lakini ukimwangalia anakupendeza zaidi kuliko ule mzuri ambaye ni zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia zake na kwa sababu ya uchamungu wake. Kwa sababu ya nini? Tabia zake na kwa sababu ya uchamungu wake. Naelewa? Sasa hili ni jambo ambalo linatakiwa mzingatie zaidi, ya kuwa tabia ndio muhimu na dini zaidi kuliko nini, uzuri wa kimaumbile wa juu wa dhahir. Pointi yetu hapa ni hii, ni kuwa mwanadamu huwa anachoka na kitu hata kama ni kizuri, lakini maadamu anacho na kila siku anacho, huwa anakiona kile kingine ni kizuri kuliko hichi. Sasa kwa taarifa hiyo nadhani mshaelewa ninachomaanisha, ya kuwa haya mambo ambayo tunaita kuwa ni aura ama ni uchi, hata kama ni halali kwako kuona, lakini kile unapoona mara kwa mara huwa utachoshwa navyo, mpaka hata mwishowe utabakia uwe hivyo hivyo tu, kana kwamba hata ukimwona akiwa hivyo ni kama umeona sanamu. Yaani vile ukiona sanamu hauathiriki na chochote, ndio kuisha itafika wakati pa ukimwona hauathiriki na chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeona paka umeshakuwa ni kawaida. Sisi mnajua kuna baadhi ya masanamu huwa yanavalishwa nguo ile ya plastiki yale. Kwa hiyo ukiona ile nguo imevalishwa pia utashtuka usema kwa hebu nione vizuri, hakuna kitu. Yaani ni sanamu tu, hakuna kitu. Sasa hivyo pia ukizoea kumuona mke wako kama hana nguo, mwisho itafikia hivyo. Sasa ili isifikie hivyo, pia inatakiwa nini? Ujistiri, ni pia jistiri. Ili kukitokea kwa kuna sehemu imebakia wazi kidogo hivi, kidogo inakufanya paka ni damu inachangamka. Kwa sababu gani? Yaani si kawaida kuona pale mahala isipokuwa ni nadra nadra. Nadhani imeeleweka. Kwa hivyo mtu msije ukasema kuwa tuliambiwa na ustadhi na kuma kwenye darasa ya kuwa mtume alikuwa anaoga na mkewe, kwa hivyo ina maana kuwa ni sawa kuona mke wako hata akiwa hana nguo, ni sawa, ndio inaruhusiwa, lakini haijamaanisha kwa sasa iwe ndio mazoea na tabia na kawaida ya nyumbani. Hapana.